Wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo.
What a lovely moment we have been having from Monday until today is Friday.
Ni wakati mzuri ambao tumekuwa nao kutokea Jumatatu mpaka sasa Ijumaa.
I know God has been moving in your life.
Najua Mungu amekuwa akikutembelea kwenye maisha yako.
If you can still watch me,
Kama bado unaweza kuniangalia,
that means God has done something in your life.
inamaanisha Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako.
That breath that you're giving in and out
Hiyo hewa ambayo unaitoa ndani na nje
is the blessing of God.
ni baraka za Mungu.
So God has done something in your life.
Kwa hiyo Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako.
So I want us together join our hands together. I want us to join our hearts together as we say thanks to God.
Nataka wote tuunganishe mikono yetu pamoja, tuunganishe mioyo yetu pamoja tunaposema asante mbele za Mungu,
Because it's not by might, it's not by power, but by His Spirit.
kwa sababu sio kwa nguvu wala kwa uweza, lakini kwa Roho wake Mtakatifu.
God has been so much faithful with us.
Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu.
God has been so much amazing in our lives.
Amekuwa mzuri sana kwenye maisha yetu.
So we're going to thank God for His protection.
Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake.
We're going to thank God for His healing.
Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake.
We're going to thank God for His provision.
Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya utoaji wake.
He has been meeting all our needs.
Amekuwa akitupatia mahitaji yetu yote.
He's a faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
But it doesn't matter that you have been praying and still you feel like God has not answered your prayer yet.
Haijalishi kwamba umekuwa ukiomba na ukaona kama Mungu vile hajibu maombi.
Tonight in this wonderful service
Usiku wa leo kwenye huduma hii ya maombi tutamwomba Mungu,
of prayer, we're going to pray to God, telling Him, you are great I am.
tutamwambia wewe ni mkuu,
You are the same yesterday, today, and forever.
wewe ni yule yule jana, leo na hata milele.
Things may not happen in my life.
Mambo yanaweza kaa hajatokea kama vile ninavyotaka,
It may not be happening the way I wanted it to be.
yamekuwa labda si vile ambavyo nataka, lakini wewe bado utabaki kuwa Mungu.
But you're still God. Even in the midst of confusion that we are going through, you're still God.
Hata katikati ya matatizo ambayo tunapitia, wewe bado ni Mungu.
Even in the middle of misunderstanding,
Hata katikati ya mambo ambayo hatuelewani, wewe bado ni Mungu.
you're still God. Even when everybody hates us,
Hata katikati ya pale watu bado wanatuchukia labda, wewe bado ni Mungu.
you're still God. So we just want to say thank you, Lord.
Sasa tutamwambia asante Mungu.
As we are having this one song of worship,
Tutakapokuwa na wimbo mmoja wa kuabudu,
please let us worship the King.
wacha tumwabudu Mungu
And then we're going to thank God for whatever He has been doing in our life.
na tutamshukuru kwa yale yote amekuwa akifanya kwenye maisha yetu.
The Bible says, give thanks unto Him.
Biblia inasema mpeni shukrani.
We have to be grateful for everything.
Lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu.
I mean everything.
Kila kitu.
Probably you lost your friend.
Inawezekana labda umepoteza rafiki yako, penginepo ni wazazi wako, lakini mshukuru Mungu.
Probably you lost your parent. But be grateful. Thank God, for there is a reason why He has allowed it.
Mshukuru Mungu kwa sababu kuna sababu kwa nini ameruhusu hayo.
Yes.
Ndiyo.
Wewe ni Mungu. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Sema wewe Name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu,
You alone are worthy.
wewe peke yako unastahili.
You alone, oh God, there's nobody but you alone.
Wewe peke yako Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
You are the beginning and the end.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
You are worthy of our worship tonight.
Unastahili kusifiwa na kuabudiwa kwa vile ulivyo.
For who you are, we have come just to worship you, just for who you are.
Tumekuja kukuabudu kwa sababu ya vile ulivyo.
Father, thank you for everything that you have been doing in our lives, that you are doing right now, and that which you are going to do.
Asante kwa ajili ya kila kitu ambavyo umekuwa ukifanya kwenye maisha yetu, ambavyo unafanya sasa na yale ambayo utaenda kufanya.
Thank you, Lord, because everything that you are doing in our lives reveals how mighty and powerful you are,
Asante Baba, kwa sababu kila unachofanya kwenye maisha yetu kinaonyesha jinsi ulivyo mkuu kwenye maisha yetu,
that your ways are higher than our ways.
kwamba njia zako ni kuu kuliko hata vile za kwetu.
Your thinking, your thoughts are very higher than ours.
Mawazo yako ni makuu sana kuliko yetu, haulinganishwi na chochote.
You are incomparable God. Nobody can think how big you are, Almighty God.
Hakuna anayeweza kufikiri jinsi ulivyo mkuu, lakini kinachotokea kwenye maisha yetu
But what is happening in our lives, every time we look at what situation is facing us, Father, we realize
tunapoangalia mambo yanayotukuta, tunagundua
that you are mighty God.
kwamba wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu sana,
You are great God. There is nobody like you.
hakuna kama wewe.
Father, thank you for your protection throughout the whole week.
Baba, asante kwa ajili ya ulinzi wiki nzima.
Thank you, Lord, for your healing in the whole of the week.
Asante Baba kwa uponyaji wako kwa wiki nzima.
Thank you, Lord God, for your provision
Asante Bwana kwa unachotupatia
in everything that, Lord, you have been doing.
kwenye kila kitu ambacho umekuwa ukifanya.
We have seen your greatness.
Tumeona ukuu wako.
Thank you, Father, even in the midst of these tears,
Asante Baba, katikati ya machozi
you are still God.
wewe bado ni Mungu.
We love you in the name of Jesus.
Tunakupenda katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I want to welcome you in the mighty name of Jesus.
Nataka niwakaribishe katika jina la Bwana Yesu.
It's a wonderful service tonight.
Ni huduma nzuri siku ya leo.
God is doing something.
Mungu anafanya kitu
And I feel the presence of God right here.
na ninasikia kabisa uwepo wa Mungu mahali hapa, na ninajua Mungu anagusa maisha yako.
And I know God is touching your life. The Spirit of God wants to minister to us.
Roho Mtakatifu wa Mungu anataka kutuhudumia.
So it's not a coincidence that you are here right now.
Sasa sio kwa makosa uko hapa.
God wants to minister in your life.
Mungu anataka kuhudumia kwenye maisha yako.
He wants to minister to me as well.
Anataka pia nihudumie na mimi.
It's not important what I'm doing right now,
Sio muhimu sana ninachofanya sasa,
but it's important what God is doing right now.
lakini ni muhimu kile Mungu anafanya.
So I want us to connect,
Na sasa nataka tujiunganishe, tuunganishe mioyo yetu pamoja,
join our hearts together, that we will understand by the power of the Holy Spirit.
kwamba tutaelewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It will open the spiritual eyes.
Atafungua macho yetu ya rohoni,
It will open the spiritual ears.
atafungua masikio yetu ya rohoni,
And yes, we will hear and we will understand what is the plan of God for our life.
na ndiyo tutasikia na tutaelewa mpango wa Mungu kwenye maisha yetu.
So I want you to take your Bible right now.
Nataka uchukue Biblia yako sasa, chukua pia na kitabu chako
Take your notebook and your pen as well, because we're going to talk in few minutes here from now, so that we have time for prayer.
na kalamu yako pia, kwa sababu tutaongea kwa dakika chache kutokea sasa, ili tuwe na muda pia wa maombi.
But remember, as we are opening our Bibles,
Kumbuka, tunapofungua Biblia zetu,
if God has been doing something in your life,
kama Mungu amekuwa akifanya kitu kwenye maisha yako,
if God has been touching you,
kama Mungu amekuwa akikugusa,
we'd love to hear your testimony so that we thank God together.
tungependa kusikia shuhuda ili tumshukuru Mungu pamoja.
But we'll also love to pray for you in any situation you are going through.
Lakini pia tungependa kukuombea kwenye hali yoyote unayopitia.
So as the numbers are going down the screen,
Sasa namba zinapopita hapo chini,
please text us and the team will be praying for you.
tafadhali tuandikie ujumbe na timu itakuwa ikikuombea.
We love serving you.
Tunapenda kukuhudumia.
It's our privilege to serve you.
Ni nafasi nzuri ya sisi kukuhudumia,
We feel like we have been favored to serve you.
na tunaona kwa kweli Mungu ametupa neema.
You are very important in the eyes,
Wewe ni wa muhimu sana kwenye macho ya Mungu,
in John, and we're going to have chapter 10
Katika kile kitabu cha Yohana tutakuwa na ile sura ya 10
and verse 10 we're going to read.
na ule mstari wa 10.
I know you have heard of it, but tonight God wants us to take it in a different way.
Najua umeusikia sana, lakini usiku wa leo Mungu anataka tuupeleke kwa nafasi.
The Bible says, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
Biblia inasema
I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele.
Hallelujah.
Haleluya!
This is a wonderful verse.
Huu ni mstari mzuri sana
This is a very important verse in the life of man.
na ni mstari wa muhimu sana kwa maisha, kwenye maisha yetu ambayo tunahitaji.
In our lives, we need this. And Jesus is talking to his disciples.
Na Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake,
And he's telling them something.
akawaambia kitu.
He's talking a lot of things. When you go to up verse there, in verse 9, he's talking about he is the door.
Ukienda mstari wa juu alikuwa akiongelea vitu vingi, akasema yeye ndiye mlango,
But he's talking about who is getting into the door.
na akawa akisema yule anayeingia mlangoni,
But there is someone who comes through the window.
lakini kuna yule anayepitia dirishani anaitwa mwizi.
He's called a thief. Now, he's talking a lot here, Jesus.
Na alikuwa akiongea vitu vingi hapa Yesu,
Things that he spoke, the Bible says in verse 6,
vitu ambavyo vingi alikuwa akiongelea kwenye mstari wa 6.
the Bible says, many of them did not understand.
Biblia inasema wengi wao hawakuelewa.
Of course, they did not understand because he was using illustrations,
Ni kweli hawakuelewa, kwa sababu alikuwa akitumia mifano,
picture language.
alikuwa akitumia lugha ya picha.
He's saying, I'm a door.
Akasema mimi ni mlango.
Oh, man, how can you be a door?
Sasa unawezaje kuwa mlango?
So it was kind of controversial.
Ilikuwa ni namna fulani ya kuchanganya changanya mambo, kwa hiyo hawakumuelewa.
So they didn't understand him. So he had to elaborate more.
Ikabidi aeleze zaidi,
He had to make himself clear.
ikabidi ajieleze vizuri.
So he's saying in verse 10, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
Sasa akasema kwenye mstari wa 10, mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu.
He's talking of three important duties of a thief.
Akaongelea kazi kuu tatu za mwizi.
Any thief
Mwizi yoyote
has got an intention.
ana sababu ya kuiba.
He will come to steal.
Anakuja kwanza aibe,
He will come to kill.
atakuja kuua,
He will come to destroy.
alafu atakuja kuharibu.
Before he gets into your house,
Kabla hajaingia nyumbani kwako, ataharibu.
he will destroy. He will destroy the door probably, or he will destroy anything else just to get it.
Ataharibu mlango labda, au ataharibu chochote ili aingie, lakini pia ataiba.
But he will steal. He will remove some things in you.
Atatoa vitu kwako,
But still, he can kill.
lakini pia anaweza kuua,
Yes, so that you don't disturb him while he's getting out.
ili usije ukamsumbua wakati anatoka.
So that is the thief.
Huyo ndio mwizi.
And now when the Bible is talking of a thief,
Sasa Biblia inaongea kwa habari ya mwizi,
he's talking about Satan.
anaongelea kwa habari ya Ibilisi,
He's talking about the devil himself.
Ibilisi mwenyewe, kwamba alikuja kuua, kuiba na kuharibu.
That he came to kill, to steal, and destroy. What is he stealing?
Anaiba nini sasa?
Remember what happened in the book of Genesis.
Kumbuka kile kilichotokea kwenye kitabu cha Mwanzo.
When Adam sinned against God,
Adam alipotenda dhambi,
what happened, in the matter of fact,
kilichotokea kilikuwa ni nini?
the devil came to steal.
Ibilisi alikuja kuiba.
He stole dominion from Adam.
Akaiba kumiliki kutoka kwa Adam.
He stole relationship with God from Adam.
Akaiba mahusiano ya Mungu na mwanadamu kutoka kwa Adam.
Yes, that means if your relationship with God is not proper,
Kama mahusiano yako na Mungu hayako sawa,
it simply means that you have been stolen.
inamaanisha kwamba umeibiwa.
Somebody came and took your relationship.
Kuna mtu alikuja akaiba mahusiano hayo.
But if your relationship with God is not right,
Lakini pia kama mahusiano yako na Mungu hayako sawa,
you cannot operate according to God's will.
hauwezi kufanya kazi sana utendaji kazi wa Mungu.
And for that case, you become a sinner.
Na kwa hiyo unakuwa mtenda dhambi.
So what the devil did, he stole even the identity
Kwa hiyo Ibilisi alichofanya, akaiba pia utambulisho,
that we could not be recognized as the sons of the Most High God.
ili tusitambulike kwamba ni wana wa mfalme.
So he stole that identity.
Akaiba ule utambulisho,
That's why ever since a man is looking to his own identity.
na ndio maana tokea hapo mwanadamu anatafuta utambulisho wake.
If there is any challenge in this planet Earth, is the identity crisis.
Kama kuna changamoto kubwa kwenye dunia hii ni habari ya utambulisho.
Many people don't know who they are.
Watu wengi hawajui ni kina nani,
Because if you don't know who you are, you don't know where you are, and you don't know what you're doing.
kwa sababu kama hujijui wewe ni nani, hujui ulipo na hautajua cha kufanya.
And because you don't know what you're doing,
Na kwa sababu hautajua cha kufanya,
you stop becoming a blessing.
unaacha kuwa baraka, unakuwa tatizo.
You become a problem. The devil stole the identity.
Ibilisi aliiba huo utambulisho.
So we never felt like we are the sons of the Most High God.
Kwa hiyo hatukuwahi kujisikia kama ni wana wa mfalme.
But the devil stole something.
Lakini pia Ibilisi akaiba kitu, akaiba upendo.
He stole love. You know, when there is no relationship with God, if you don't love God, you cannot love anybody, because God gives you the agape.
Unajua, kusipokuwa na mahusiano na Mungu, kama haumpendi Mungu, huwezi kumpenda pia mwingine, kwa sababu Mungu anatoa upendo wa kweli,
He gives the true love.
anatoa upendo wa kweli,
And when he gives us the true love, we are able to love others.
na anapotupa upendo wa kweli tunakuwa na uwezo wa kuwapenda wengine.
The devil knew it, that when you stop loving your brother, you become selfish.
Ibilisi alijua hayo. Unapoacha kumpenda ndugu yako, unakuwa mbinafsi, na unapokuwa mbinafsi unakuwa na kiburi, na ukiwa na kiburi
And when you are selfish, you become full of pride. And when you are full of pride, you miss the grace of God.
unakosa neema ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, God resists the proud, but he gives grace to the humble.
Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu.
How can you be humble?
Unawezaje kuwa mnyenyekevu?
You need to have the relationship with God so that he can give you love.
Unahitaji kuwa na mahusiano na Mungu ili akupe upendo, na huo upendo utakufanya uwe mnyenyekevu.
And that love will make you humble. You will be able to submit.
Utakuwa na uwezo wa kunyenyekea.
The devil stole the relationship.
Ibilisi aliiba mahusiano.
Many of us have been stolen this part of relationship.
Wengi wetu tumeibiwa mahusiano,
That's why there is fight all over the world.
na ndio maana kuna kupigana kila mahali.
People are killing one another.
Watu wanauana mtu kwa mwingine.
Let me tell you, if there is no relationship with God, then there is relationship with something else.
Ngoja nikwambie kitu, kama hakuna mahusiano na Mungu, inamaanisha kuna mahusiano na kitu kingine.
Yes, the devil gave people another relationship.
Ibilisi aliwapa watu mahusiano mengine,
He made their focus to be unto themselves.
akawapa watu lengo lao na nia viwe kwenye wao wenyewe,
And when they started looking at themselves to be better than others,
na walipoanza kujitazama ili wawe bora kuliko wengine,
they started relating with their education levels.
wakaanza kuhusiana na elimu yao,
They started relating to their race.
wakaanza kuhusiana na hata muonekano wao,
They started relating to their money.
wakaanza kuhusiana na pesa zao.
So the relationship turned from God
Sasa mahusiano yakapotea kutoka kwa Mungu
and it was directed to the properties, materials.
na yakaenda moja kwa moja kwenye vitu.
So somebody can love his or her car more than he loves the neighbor.
Sasa mtu anaweza kupenda sana gari lake kuliko hata anavyompenda jirani yake.
See, somebody can speak the best of his house,
Sasa mtu anaweza kuongelea mazuri sana ya nyumba yake
is willing to give a lot of money.
na anaweza hata kutoa pesa nyingi sana.
It's no love.
Na unajua pale ambapo hakuna upendo, hakuna amani.
There is no peace. You cannot enjoy even what you are having,
Huwezi hata kufurahia vile ulivyo navyo,
because enjoyment is just simply the result of a good relationship with God.
kwa sababu kufurahi huko ni matokeo ya mahusiano mazuri na Mungu.
Because many people thought when they have enough of money in their bank accounts or anywhere else, business,
Watu wengi walifikiri kwamba wakiwa na pesa nyingi kwenye akaunti zao za benki
they will have enough of a peace.
watakuwa na amani ya kutosha,
But it appeared differently.
lakini ikawa sivyo.
They had no longer peace.
Hawakuwa tena na ile amani.
Why?
Kwa nini?
Because you cannot have peace from anything Created in this world.
Kwa sababu huwezi kuwa na amani na chochote kilichoumbwa hapa duniani.
You don't have peace with a fellow created thing.
Hauwezi kuwa na amani na kile ambacho kimeumbwa.
You must have a peace with your creator.
Lazima uwe na amani na aliyekuumba.
So the devil stole that peace.
Sasa Ibilisi aliiba ile amani,
He took away the relationship.
aliiba mahusiano,
That's why you can value a dog more than your fellow human.
na ndio maana unaweza kumthamini mbwa kuliko hata binadamu mwenzio,
That's why you can throw away some food not than giving your brother.
na ndio maana unaweza kutupa chakula kuliko kumpa ndugu yako.
Why?
Kwa nini?
You see, those things are important to you than your brother.
Unaona vitu ni muhimu kuliko ndugu yako.
The world is sick.
Dunia inaumwa,
The world has been destroyed.
dunia imeharibika,
It has been taken away from the origin plan of God.
imetolewa kwenye mpango wa asili wa Mungu.
The real plan of God was relationship with man.
Mpango halisi wa Mungu ulikuwa ni mahusiano na mwanadamu.
The devil took away and he turned our focuses away.
Ibilisi aliondoa na akatuondoa kwenye lengo halisi,
And we lost even vision.
tukapoteza kuona,
We couldn't see the right way.
hatukuona njia sahihi,
We started seeing darkness.
tukaanza kuona giza,
Because when there is no relationship,
kwa sababu kusipokuwa na mahusiano kunakuwa na giza.
comes darkness. That's why every now and then you will hear human rights.
Na ndio maana kila wakati utasikia habari za haki za mwanadamu,
You will hear animals' rights.
utasikia habari za haki za wanyama.
Things are being confused.
Mambo yamekuwa yakichanganywa,
That is the plan of the devil, to destroy.
na huo ndio mpango wa Ibilisi, kuharibu.
And you know, when you are destroyed, you become completely nothing.
Na unajua unapokuwa umeharibiwa, unakuwa sio kitu tena,
You lose your identity.
unapoteza utambulisho,
You lose your structure.
unapoteza uhalisia.
The devil stole.
Ibilisi aliiba, alikuja akaua, akaua maono yetu,
He came and killed. He killed our vision. He killed our identity.
akaua utambulisho wetu,
And he destroyed everything.
akaharibu kila kitu.
Now what happened?
Unajua sasa kilitokea,
He gave us another kind of life.
akatupa maisha mengine,
The life of being slaves.
maisha ya kuwa watumwa.
We became slaves.
Tukawa watumwa,
We could no longer think as we used to think before.
hatukuweza kufikiri kama tulivyokuwa tukifikiri mwanzo,
We could not do our things as we used to do before.
hatukuweza kufanya vitu kama tulivyofanya mwanzo.
This time we could do what we don't love doing.
Wakati huu tukafanya tusivyopenda kuifanya,
We could do what we hate doing.
tukafanya vile ambavyo hatupendi kuvifanya.
There is a force behind it.
Kuna nguvu nyuma,
There is a force why you can kill someone.
kuna nguvu. Kwa nini unaweza kumuua mtu?
There is a force behind you.
Kuna nguvu nyuma,
That's why you think of making guns so that you can kill somebody.
na ndio maana unafikiri kutengeneza bunduki ili uweze kumuua mtu.
There is a force behind you that makes you feel like you are very special than anybody else.
Kuna nguvu nyuma inayokufanya ujione kuwa wewe ni wa thamani kuliko mtu yeyote.
There is a force behind you.
Kuna nguvu nyuma,
That's why you feel like you need help.
na ndio maana unahisi kama unahitaji msaada.
I'm here to tell you, brothers, there is one thing that the devil stole.
Niko hapa kukwambia ndugu, kuna kitu kimoja ambacho Ibilisi aliiba,
That's why we could no longer dominate the world.
na ndio maana hatukuweza tena kumiliki dunia.
The world now is dominating us.
Dunia sasa ndio inatumiliki.
We are following the orders of the world, the system of the world, because we are not in the origin plan.
Tunafuata taratibu za dunia, tunafuata mfumo wa dunia, kwa sababu hatuko kwenye mpango wa mwanzo.
But the Bible says, for this reason, the Son of God was manifested.
Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa.
For this reason, the Son of God was manifested.
Kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa.
He was manifested. In verse chapter 10 it says, in verse 10 it says, he was manifested just to give us life.
Alidhihirishwa. Mstari wa 10 unasema, na mstari wa 10 unasema alidhihirishwa ili atupe uzima.
That means everything that the devil did, he brought death.
Inamaanisha kila alichofanya Ibilisi, alileta kifo, alileta mauti kwenye kila kitu,
He brought death in everything. That's why you could not do as you used to do.
na ndio maana hukuweza kufanya kama mwanzo.
He brought confusion.
Alileta mchanganyiko, Hicho ni kifo.
That is death. He brought pride.
Akaleta kiburi, hicho ni kifo.
That is death. He brought selfishness.
Akaleta ubinafsi, hicho ni kifo.
That is death. That Jesus is coming now.
Sasa Yesu anakuja sasa,
He's bringing life.
Kuamsha vyote vilivyokuwa vimekufa.
He wants to restore us back to our focus, back to our position.
Anataka kuturejesha tena kwenye lengo, kwenye nafasi zetu.
He is restoring us back.
Anaturudisha kwenye nafasi.
The reason he was manifested, that we have life.
Sababu ya yeye kudhihirishwa ili tuwe na uzima, kile chochote kilichoibiwa ili kuweza kurudishwa, chochote kilichouliwa kiwe na uzima, chochote kilichoharibiwa kijengwe.
Whatever was stolen will be restored. Whatever was killed will be given life. Whatever was destroyed will be built up. That's why Jesus was manifested.
Na ndiyo maana Yesu alidhihirishwa.
Brothers and sisters in the Lord, I want to tell you tonight, we need Jesus.
Ndugu zangu katika Bwana, nataka niwaambie usiku wa leo, tunamhitaji Yesu.
The confusion we are going through right now, it is not the plan of God.
Mchanganyiko tunaopitia sasa sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu.
It is not the plan of God. The devil stole.
Ibilisi aliiba, Ibilisi aliiba,
The devil stole. The devil is intending to kill you.
Ibilisi ana mpango wa kuua.
You think he will give you money, but he will kill you.
Unafikiri anaweza kupatia pesa, lakini atakuua.
He's not a friend.
Sio rafiki, sio rafiki mzuri.
He's not a good friend. Jesus comes.
Yesu anakuja, anataka akupe uzima.
He wants to give you life. Yes, I don't know what you're going through right now.
Ye, ndiyo, sijui unapitia nini, sijui Ibilisi ameiba nini kwenye maisha yako.
I don't know what the devil has stolen in your life. Probably the devil stole that relationship with God.
Penginepo ameiba mahusiano yako na Mungu.
I'm not talking about your material things here.
Siongelei kuhusu vitu hapa, siongelei kuhusu nyumba hapa, siongelei kuhusu gari lako hapa.
I'm not talking about your house here. I'm not talking about your car here. I'm talking about your spirit.
Naongea kwa habari ya roho yako.
The devil has stolen your spirit. The devil has killed your vision.
Ibilisi ameiba roho yako, ameua maono yako, ameharibu kila kitu.
The devil has destroyed your structure. You have nothing right now.
Hauko na kitu sasa.
But the good news is, Jesus was manifested just to bring back life.
Lakini habari njema ni hii, Yesu alidhihirishwa ili alete uzima.
I tell you, if you don't have Jesus, you have got no life.
Nakwambia, kama hauna Yesu unakuwa hauna uzima, na kama hauna Yesu
If you don't have Jesus, you have no life.
hauna uzima,
You have death in your life.
unakuwa na mauti, unakuwa na mauti.
You have death. And the Bible says death is simply a result of sin.
Na Biblia inasema mauti ni matokeo ya dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Because the penalty of sin is death. You think like you're very smart.
Unaweza kujiona kama uko makini sana, hakuna anayeweza kukupa changamoto.
Nobody can challenge you. Probably you are a PhD holder.
Penginepo labda wewe ni daktari kwa vyeo, umeelimika sana, penginepo una uwezo wa kufanya mambo mengi, una uwezo mwingi, lakini nakwambia kama hauna Yesu unakuwa umekufa, unakuwa umekufa.
You are really educated. Probably you are multi-talented. You are so skillful. But I tell you, if you don't have Jesus, you are dead. You are dead. You need Jesus to resurrect you.
Unamhitaji Yesu ili akuletee, akurudishe tena.
You need life that comes from Jesus.
Unahitaji uzima ambao unatokana na Yesu.
I don't know what you are going through right now.
Sijui unapitia nini.
Someone wants to kill himself.
Kuna mtu anataka ajiue.
That is not the plan of God.
Sio mpango wa Mungu.
God's plan is to give you life.
Mpango wa Mungu akupe uzima,
And this life is not for 10 days.
na huu uzima sio siku 10, sio miaka 30.
It's not for 30 years. This life is eternal.
Uzima huu ni wa milele.
Jesus wants to give you eternal life.
Yesu anataka akupe uzima wa milele.
This is the good news for you, brother.
Na hii ndio ujumbe mzuri.
You don't have to keep on dragging yourself.
Usiendelee tena kuwa katika hali hiyo.
You don't have to drag yourself anymore.
Uhitaji tena kuwa katika hali hiyo.
You have to change.
Lazima ubadilike.
Jesus is bringing the change.
Yesu analeta mabadiliko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I feel joy tonight and compassion in my spirit
Ninasikia furaha usiku wa leo na wito mkuu
that Jesus wants to change our life completely.
kwamba Yesu anataka abadilishe maisha yetu kabisa.
Probably you have been going to church.
Penginepo kweli umekuwa ukienda kanisani,
Probably you have been ministering to church.
umekuwa hata ukifanya huduma kanisani, lakini ngoja nikwambie kitu, hauna mahusiano binafsi na Mungu.
But I tell you one thing, you don't have personal relationship with God. You know what I'm talking about.
Unajua ninachoongelea sasa, na hichi ndicho kitakachotokea.
And this is what is going to happen. You will not enjoy even attending the church anymore.
Hutafurahi hata tena kwenda kanisani.
Probably you used to go to church.
Penginepo ulikuwa ukienda kanisani, ulikuwa unampenda Mungu, lakini ibilisi aliiba hicho ile hamu, na mara moja akakupa utambulisho mwingine.
You used to love God, but the devil stole that appetite, and immediately he gave you another identity. The life you are living right now, everybody's surprised.
Maisha unayoishi sasa, kila mtu anashangaa,
Everybody's like, my God, what has happened?
kila mtu anasema jamani, Nini?
Because that is not your identity.
Kwa sababu huo sio utambulisho wako.
You used to be a worshiper.
Ulikuwa mwabudu halisi.
What has happened?
Nini kimetokea?
The devil stole you.
Ibilisi aliiba.
The devil took something away.
Ibilisi aliiba kitu.
He wants you not to dominate.
Hataki umiliki.
He wants you not to relate with the Father.
Hataki uwe na mahusiano na Baba.
But from that time, when he stole everything, Jesus was manifested.
Lakini kutoka wakati huo alipoiba kila kitu, Yesu alidhihirishwa.
He came in this planet.
Alikuja duniani.
He died for you and me.
Alikufa kwa ajili yako na yangu.
He died for our sin.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
And when he died, he was resurrected.
Na alipokufa akafufuka.
That he has given the authority back.
Na ametupa mamlaka.
He has been given the power.
Amepewa nguvu.
You don't have to stay where you are.
Hauhitaji kukaa ulipo.
Here he says, come to me, all of you with burden, and I will give you rest.
Hapa anasema njooni kwangu nyie wote wenye mizigo, nitawapa pumziko.
The rest you're looking for, brother, is not in alcohol.
Pumziko unalotafuta sio kwenye pombe.
The rest you are looking for, brother, it is not in your material things.
Pumziko unalotafuta sio kwenye vitu.
You need life from Christ.
Unahitaji uzima kutoka kwa Yesu.
And tonight is the night.
Na usiku ndio usiku wenyewe.
I want that life.
Ninahitaji huo uzima.
Sometimes I go through unknowing situation.
Mara nyingine napitia mambo ambayo sielewi.
I cry to my God, I need your life back.
Nalia kwa Mungu. Nahitaji uzima.
Because I see I'm going through the valley of death.
Kwa sababu naona napitia kwenye bonde la uvuli wa mauti.
But this time, oh God, I am strong enough because of your life.
Lakini wakati huu niko imara kwa sababu ya uzima.
I need your life.
Nahitaji uzima wako.
I need your life.
Ninahitaji uzima wako.
Jesus, come into my life.
Yesu, njoo kwenye maisha yangu.
I need your life.
Ninahitaji uzima wako.
Take my life.
Chukua maisha yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
And thank you for your spirit.
Na asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu.
Thank you for speaking to our lives.
Asante kwa ajili ya kuzungumza na maisha yetu.
Thank you for challenging us.
Asante kwa ajili ya kutupa changamoto.
Father, we have known tonight the thief who came and stole is powerless in Jesus' name.
Leo tumejua Ibilisi alikuja na kuiba. Hana nguvu tena katika jina la Yesu.
Is powerless in the mighty name.
Hana nguvu tena katika jina la Yesu.
We have come to realize that you are always a life giver.
Tumekuja kujua kwamba wewe ndio mtoa uzima.
And we want you to give us life.
Na tunahitaji utupe uzima.
Father, give us life.
Baba, tupatie uzima.
Give us life in the name of Jesus.
Tupatie uzima katika jina la Yesu.
Come into our lives.
Njoo kwenye maisha yetu.
Come into our hearts.
Njoo kwenye mioyo yetu.
Give us life in the name of Jesus.
Tupatie uzima katika jina la Yesu.
We want to have personal relationship with you.
Tunataka tuwe na mahusiano na wewe.
This is your time.
Huu ndio wakati wako.
Receive Christ. If you have not given your life to Christ, receive him as your personal savior.
Mpokee Yesu. Kama hujampa Yesu maisha, mpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
He wants to give you life, and your life will never remain the same.
Anataka kupe uzima na maisha yako hatakabaki kama yalivyo.
Yes, you can call the number.
Tafadhali unaweza kupiga namba hizo hapo.
You can send a message right now.
Unaweza pia kutuma ujumbe hata sasa.
You can say, Pastor, I want the life of Christ.
Unaweza kusema, mchungaji, ninahitaji uzima wa Yesu.
I have no life to give you, remember.
Sina uzima wa kukupa, kumbuka, lakini Yesu atakuja jinsi hapo, popote ulipo atakupa uzima.
Christ will come just the way you are. Right that place you are. He will give you life. Just say this simple prayer.
Tafadhali sema maombi haya.
Jesus, I need your life.
Yesu, ninahitaji uzima wako.
Jesus, I need your life.
Yesu, ninahitaji uzima wako.
Jesus, I need your life.
Yesu, ninahitaji uzima wako.
I need your life.
Ninahitaji uzima wako.
And your life will come.
Na uzima huo utakuja.
And you will be opened your eyes.
Na utafunguliwa macho.
And you will see strange things happening in your life.
Na utaona vitu vinavyotokea kwenye maisha yako.
And that is revival happening in your life.
Na huo ndio uamsho kwenye maisha yako.
Because Jesus wants to restore your life in the name of Jesus.
Kwa sababu Yesu anataka kurejesha kwenye akupe uzima tena katika jina la Yesu.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
And if you are suffering right now, I want you to join me in your faith right now.
Na kama pia unapitia changamoto sasa, tafadhali ungana nami kwenye imani.
Touch that place right now.
Gusa sehemu ambayo unaumwa.
Just touch that place right now.
Tafadhali gusa sehemu inayouma.
Just touch it right now.
Gusa sasa.
Remember this word and say, just call Jesus.
Kumbuka, nasema, ita Yesu, nipe uzima wako.
Give me your life. Because the sickness is death.
Kwa sababu magonjwa ni mauti.
Jesus wants to give you life right now.
Yesu anataka kukupa uzima sasa.
Let that cancer leave you in Jesus' name.
Wacha kansa ikuondoke sasa katika jina la Yesu.
Let that tuberculosis leave you right now.
Wacha magonjwa yote yaondoke sasa katika jina la Yesu.
Let all infirmity leave you right now.
Wacha magonjwa yote yaondoke sasa katika jina la Yesu.
And let that demon evil spirit leave you right now.
Na wacha hizo roho mbaya chafu ziondoke sasa katika jina la Yesu.
Jesus, bring
Uzima sasa.
Jesus brings life in your life.
Yesu akupe uzima katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.